Shuka kimawazo. Jiulize wewe mahali upo, wewe ni mtu ambaye unatumikia nani? Kule nyumbani unaangalia watu wote kwa upendo, na huku nje unatembea na wenzako kwa hali inayostahili, ama uko na binafsi na kujipiga kifua eti ya kwamba wewe una akili nyingi, eti ya kwamba wewe ni mjuaji. Kumbe ujuaji wako ni wa mabaya. Kumbe yale ambayo unayafahamu uko na ufahamu wa mabaya, eti kwa sababu wewe una akili ya kutambua waganga walio wakubwa wakubwa, kwa sababu wewe umepalilia madhabahu yako ya kukupatia nguvu za kufanya unachokitaka, eti huo ndio ufahamu wako. Ufahamu wako ni wa uchawi, eti ufahamu wako ni wa kutambua tu mashimo yasiyostahili. Jiulize wewe, ufahamu wako ni wa aina gani? Mawazo yako ni aina gani? Mawazo yako ni ya kuchukua wenzako msukule? Mawazo yako wewe ambaye unanisikia ni ya kuloga wenzako? Mawazo yako ni ya kumwaga damu ya wenzako katika mji huu? Jiulize mahali upo, kwa sababu kila ambacho unakitafuta ujue kwamba wametafuta wengi. Kama ni mali ambazo unazitafuta zimetafuta na wengi wakiwacha, na kama ni ujeuri wamefanya wengi na wakaacha. Kama ni kuongea vibaya wameongea wengi na wakapita. Katika shamba la Bwana wewe unafanya kazi gani? Unatembea kwa miguu ya aina gani? Mapito yako ni ya aina gani? Kwa sababu watu
Niaje jo?
wamepoteza utu. Ndio maana niliimba nyimbo nikasema ya kwamba niko mbioni, nakimbia kweli kweli, naelekea duniani kwa ajili ya kusambaza habari. Kichwani full bando, full message, sichoki, no stopping, nalonga tu. So nimeingia taratibu na injili, tena injili yenye elimu ya kuelimisha wajinga na wapumbavu waerefuke, wakapate kujua uwepo wao duniani ni wa aina gani, wakapate kujua mapito yao duniani ni ya aina gani, wakapate kujua dunia hii ni ya tajiri asiyekufa. Hii sio dunia ya tajiri wa wafu. Hii sio shamba, hili sio shamba la watu waliokufa. Hili sio shamba la waganga. Hili sio shamba la wachawi. Hili sio shamba la Freemason. Hili sio shamba la Deweshwa. Hili ni shamba takatifu la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asha asha.
Bwana asifiwe. Mungu anakuita. Mungu ako na mpango na wewe. Sauti ya Mungu inakuita ukapate kubadilika. Sauti ya Mungu inakwambia badilika. Sauti ya Mungu inakuita. Maana kitabu cha Mithali 8:4 mahali pale anasema kwamba enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Mungu anatumia mtu kupeleka ujumbe kwa watu. Mungu anatumia mtu kusambazia watu habari zake. Kwa hivyo Mungu amenitumia nikawe nifike mahali hapa nikwambie, ukaamke akili, ukatambue kile ambacho unatafuta. Ni nini unatafuta katika maisha yako? Kwa sababu dunia haitaki injili ya ukweli. Kile kitu ambacho nimeona katika shamba la Bwana, dunia haitaki injili ya kweli, kwa sababu watu hawaendi katika matendo ya kweli.
Watu wanatembea katika njia ambazo ni za uharibifu. Ndio maana ukipeleka injili ya kweli, hakuna mtu ambaye kuna shughuli nayo. Watu hawataki kusikia pokea Roho Mtakatifu. Watu wanataka kusikia pokea mali, pokea mashamba, pokea majumba, pokea vitu, pokea mke mnono, pokea bwana mwenye vitu. Hiyo ndo injili watu wanapenda kusikia, kwa sababu wale wale ambao wanapenda kusikia hiyo, hao hao ndo matendo yao ni machafu. Hawapendi kusikia pokea Roho Mtakatifu. Unastahili kuambiwa pokea Roho wa Mungu, si kupokea vitu, kwa sababu huwezi ukaambiwa pokea vitu. Ni vizuri ukaambiwa pokea mwenye.